Kwenda kuchukua fomu. Josiah Luoga anasema shangwe, vigelegele, ruksa kwa ninyi madiwani ambao tayari mmekwisha pata hiyo nafasi mnapokwenda kuchukua fomu. Umejipanga vipi katika uchukuaji wa fomu siku ya kesho?
Mimi naomba wana kata Njombe mjini wote waniunge mkono hiyo siku ya kesho. Nimejaribu kuomba wafanyabiashara wenzangu, watu wa usafirishaji na makundi mbalimbali wanisindikize vituo vya boda vyote, bajaji. Wameniambia wataniunga mkono. Kwa hiyo nimeongea na makundi mbalimbali yote, anasema tuko pamoja kwa sababu tuna imani na wewe. Kwa hiyo naomba kwa siku ya kesho watu wajitokeze kwa wingi, washuhudie hilo tukio la kwenda mimi kuchukua fomu ambalo nimelisubiri kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 15. Ndio.
Sawa. Chama kimekwisha amua Deo Mazao, unawaambia nini ndugu zako wa chama au unakiambia nini Chama cha Mapinduzi?
Naomba kwanza nikiambia Chama cha Mapinduzi kuwa na kiheshimu kwa namna na chenyewe kilivyoniheshimisha hadi kufikia siku ya jana kunipa ile barua ya kwenda kuchukua barua kwa msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo nitaendelea kukiheshimu kwa unyenyekevu mkubwa na sitaenda tofauti na chama changu, na nitawasikiliza maelekezo yao kila wakati, na wanaponihitaji nitatumika vyema na kuahirisha shughuli zangu muda mwingine ili nikiheshimishe chama, kwa sababu chama chetu hiki cha Mapinduzi ndio kilichoshikilia dola na ndio kinachofanya maendeleo ya nchi hii. Ndio.
Sawa. Udiwani ni kuishi na wananchi vyema ili uweze kuwahamasisha katika kwenda kuyatafuta maendeleo ambayo mnayoyahitaji. Mahusiano yako tayari vizuri kabisa naonekana na chama, lakini pia hata wajumbe. Sasa wajumbe wanawakilisha pia maoni ya wananchi kwa vile ambavyo mnatazama. Unawaambia nini pia wananchi ambao wanatarajia kwenda kuanza kufanya nao kazi?
Mimi wazo langu la kwanza, ili uwe kiongozi bora lazima uishi na makundi yote, kushauriana kila wakati, uwe na mikutano ya mara kwa mara, ndio mtaijenga kata vizuri na mtapata maendeleo ya kutosha. Lakini ukiwa na maamuzi yako wewe peke yako, kuna wakati utaferi, kwa sababu wewe unaweza kuona ile jambo unalolifanya liko sahihi, kumbe haliko sahihi. Hata hawa ambao hawapo madarakani wana mawazo mazuri sana, ikiwezekana kuliko mtu aliyeko madarakani. Kwa hiyo ni vizuri kuwatumia hao watu kila wakati, na ni vizuri sana kupitia kwenye makundi mbalimbali, ikiwa kwenye masoko, kwenye vituo vya boda, vituo vya bajaji, kwenye vituo vya taksi, hata ikiwezekana kwenye makanisa, kwenye mambo ya pombe shopu, virabuni, humo mote wewe pitia. Kuna watu wana mawazo yao, ila ndio maisha yao wanaoishi. Kwa hiyo mimi nitafanya hilo, nitahakikisha nachangamana na makundi yote, na hayo ndio maisha yangu niliyoishi toka nyuma. Ndio.
Basi mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Deo Mazao, na nikushukuru sana kwa kunipa wasaa mzuri wa kuzungumza na wewe.
Nashukuru, na pia nakushukuru wewe kwa kunitafuta na kunipa hii fursa ya kuongea na vyombo vya habari, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza sijai kuongea na vyombo vya habari. Najisikia raha sana. Naomba nikuaminishe hilo kwa kila wakati nitawatumia, ili kila nalolifanya watu washuhudie kuwa hata huyu mtu kama tulikuwa tunambeza ana uwezo wa kufanya hili. Nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Amen.
Asante sana. Baada ya mchakato wa Chama cha Mapinduzi kukamilika na kuwapata wagombea udiwani ambao watakwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, kata ya Njombe mjini, aliyefanikiwa kupenya basi ni Deo Mazao. Baada ya muda mrefu na kuambiwa asubiri katika awamu kadhaa zilizopita, sasa imefika zamu yake, chama kimemuona na imebidi basi wakati wanapoelekea kesho katika masuala ya uchukuaji wa fomu tukae tuzungumze naye upate nafasi pia kwanza ya kusikia jinsi gani ambavyo alipata kusikia, alipata kupokea ushindi alioupata.
Kwa jina naitwa Deo Mazao Sanga, nimezaliwa tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 1977 katika wilaya ya Njombe, hospitali ya Kibena.
Mwaka gani ulijiunga na Chama cha Mapinduzi?
Chama cha Mapinduzi nimejiunga mwaka 2000 kuwa mkereketwa, vijana wale wachipukizi. Mwaka 2005 nikagombea nafasi ya ubalozi mtaa wa Kihesa, na baada ya hapo nikawa mwenyekiti wa tawi. Mwaka 2010 nikachukua fomu ya udiwani.
Niligombea katika wilaya Makete kwa sababu kule nilikuwa nafanya biashara ya usafirishaji. Nilipata kura 500, aliyeshinda alishinda kwa kura 505. Nikawa nimeshindwa, nikawa mvumilivu, nikaendelea kujifunza siasa. Mwaka 2015 sikugombea kwa sababu nikawa najitafakari kwa nini zile kura 5 zilinidondosha. 2020 nikagombea na Stamius Mayemba, nikapata kura 80, akapata 83. Lakini nilimheshimu sana na nilikuwa nimemuogopa kwa sababu yeye alikuwa amegombea nafasi ya ubunge hapo nyuma 2015. Lakini sikukata tamaa, nikaungana naye kwenye kampeni kuhakikisha yeye anashinda kwa kishindo, na kwa vile nilikuwa na muamini na akaenda halmashauri akatuwakilisha vizuri kwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri. Lakini Mungu akampenda zaidi, akawa amefariki. Liliniumiza sana. Katika chama nikaona tumepoteza mtu muhimu katika chama chetu. Lakini kwa kukatokea mchakato 2022. 2022 nikachukua tena fomu, nikagombea, nikapata kura 140. Aliyefuata kwangu alikuwa ndugu Aratanga Nyagawa, akapata kura 70. Lakini kwa vile kugombea ni dhamira yangu mimi na familia yangu, maamuzi ya kuteua ni ya chama, nikakiheshimu chama. Chama kikasema, bwana, wakati huu tunamhitaji mtu wa mfumo huu. Nikasema nipeni sababu za kumpa huyu wakati mimi nimeshinda. Wakanipa sababu, nikaridhika nazo, na nilivyoridhika nazo nikamwachia ile nafasi, na nikakiahidi chama kupambana naye kuhakikisha anashinda kwenye Chama cha Mapinduzi. Tukafanya vile na kweli akashinda kwenye Chama cha Mapinduzi, akatuongoza mwaka 2002, 2003, 2004, 2025. Lakini kwa sababu na kiu kubwa kwenye Chama cha Mapinduzi na sijawahi kuhama chama, nikaona Aratanga ananiaga, anasema mdogo wangu, kwa vile una kiu kubwa, sasa naomba uchukue fomu. Mimi sitagombea, naenda kugombea nafasi ya ubunge. Tukapeana mkono, nikamshukuru. Na kwa vile ni mtu naye mheshimu kwa kiasi kikubwa, kwanza ni msomi mkubwa kuliko mimi nikijipima, ila nikafurahi, nikaenda kuchukua fomu. Akasema nitakuunga mkono mdogo wangu, usiwe na hofu na utashinda. Kuamini huwa inakuwa ni ngumu, lakini niliamini hivyo. Ilipofika siku nimerudisha fomu yangu katika yale majina matatu nimeteuliwa. Wajumbe ni watu tunaowaogopa sana na kuwaheshimu kwa maana nyingine, kwa sababu anaweza akakuchekea na asikupe kula zote. Lakini kwa wajumbe wa kata ya Njombe mjini nimewaheshimu sana, kwa sababu sikutegemea kama mimi nitapata kula 606. Nilikuwa nafikiri nitapata kula 200 au 300. Lakini nawashukuru na naomba niwapongeze kwa kula walizonipa, ni nyingi sana. Na kwa hilo wananipa matumaini hata ya kunipa kula zaidi Oktoba tarehe 28. Na ninaomba iwe hivyo, tuungane kwa pamoja na ambao sio wana CCM wote waniunge hiyo tarehe 28 ili niweze kupeperusha hii bendera vizuri na tupambane pamoja katika kata yetu ya Njombe mjini kuchapa maendeleo.